Naongea na shabiki mwingine, mchambuzi, ni mdau wa soka pia. Bwana kaka, wewe unaona nani alaumiwe, wachezaji, laumiwe uongozi au kipi kifanyike ili mradi mashabiki wa Simba Sport Club na timu yao furaha iongezeke na izidi kwenda mbele?
Nashukuru. Kwanza kabisa mimi nasema kwanza Robertinho akatolewa kafara. Robertinho akatolewa kafara, alikuwa hana shida yoyote. Na ndio maana mpaka leo hapa naanza kujiuliza kama Robertinho kaondoka, kwani mpira ni ule ule? Maana ni kwamba shida bado ipo kwenye uongozi na wachezaji. Wachezaji wetu kiuhalisia, kila mmoja pale ni star. Kila mmoja hataki kumpa mwenzie pasi. Ngoma akacheza huko alikotoka, kila timu kubwa zote kishacheza. Akija Simba naona ni relax, anakuja tu kumalizia mpira wake. Onana tuliamini katika mchezaji ambaye atakuja kutuletea mabadiliko makubwa sana kwenye timu yetu, lakini ni miongoni mwa wale wote ambao hamna kitu ambacho anatusaidia. Lakini pia mbavu zetu za kushoto, Shabalala, Kapombe ni watu ambao wameshachoka. Tunao pale vijana ambao kina Israeli. Leo unaona kabisa hakuna ule uelewano kwa wachezaji wetu. Kapombe leo anafanywa sabu, angalia anaingia Israeli, wapeana hata mikono. Maana yake nini? Kwanza hapo ndani kuna kitu kipo. Kwa hiyo kiuhalisia viongozi waangalie. Viongozi waangalie nini tunahitaji si mashabiki zao. Tunahitaji kushinda, tunahitaji makombe. Mwenyekiti alivyoingia sema, oh, malengo yangu mojawapo ni kuwafunga Yanga. Sasa uwezi kusema eti wewe malengo yako ni kuwafunga Yanga. Haya, ukishafunga Yanga baadaye unapata nini? Au Yanga wameshatufunga juzi hapo goli 5. Tunafanyaje? Kiuhalisia mimi nasemaje? Wachezaji wa Simba hawajitumi kama vile ambavyo wachezaji wa Yanga wanajituma. Hawajitumi kiuhalisia. Tumeona pale tumecheza na wachezaji wote wanne walikuwepo pale mbele. Tunalalamika Boko anacheza, kacheza leo. Fili alikuwepo. Sijui nani huyu kaingia, Chilunda yupo. Baleke naye alikuwepo, wote wanne. Mwisho wa siku tunaisha sare. Wachezaji kila mmoja anajikubali, hawachezi mpira kwa kujituma kama wanavyocheza Yanga.
Tofauti ya umri, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanasema baadhi ya wachezaji wa Simba Sport Club umri umeenda. Tofauti ya umri na kutumika sana, tofauti yake iko wapi?
Sawa, ni kweli mtu anaweza kuwa na umri mkubwa lakini bado anajituma. Kwa mfano mimi nimekuwa ni muumini sana wa Saido. Saido ana umri wa miaka 36 kama sikosei, lakini ni mtu ambaye anajituma. Leo akianza mechi Saido mpaka anamaliza unamuona yuko vile vile. Unaweza usione madhara yake, lakini baadaye baada ya muda ukaja kuona madhara yake. Tumeona hapa siku tunacheza na Al Ahly. Tumecheza tunatamani Saido atolewe, lakini baadaye huyo huyo ndo anakuja kuzalisha goli. Huyo anakuja kutengeneza goli la pili ile kona. Kwa hiyo umri sawa, inawezekana ni sababu, lakini kuna wachezaji wako wana umri mkubwa. Leo Ronaldo ana umri wa miaka mingapi Ronaldo? Messi ana miaka mingapi? Mbona mpaka sasa hivi bado kwenye kiwango kizuri tu. Kwa hiyo pamoja na kwamba umri, lakini wachezaji kikubwa hawajitumi. Wachezaji hawajitumi.
Leo tumeona waumini wa soka kwa maana ya mashabiki wa Simba Sport Club wamejitokeza wachache sana. Na hii ni kwa sababu kwa tafsiri yetu tunasema kama wameisusia mechi kutokana na mfumo wao, matokeo mabaya kutokuwahi kutokea siku 5 zilizopita. Na kutokana na tokeo la leo lililotokea kati yenu nyie Simba Sport Club pamoja na Namungo, unaona nini baadaye? Mtaendelea kususia mechi itakuwa zaidi ya hii leo, uchache wa mashabiki watakuwa, support yao itakuwa ndogo, au unaona nini hapo mbele? Na nini kifanyike?
Ni kweli unachokisema, kwa sababu mpira unajua ni burudani, mpira ni furaha. Shabiki kama timu yake inafanya vibaya hawezi kufurahia kuja uwanjani. Ila kama shabiki unaamini mimi ni timu yangu, utaisupport timu yako mpaka mwisho. Kwa mfano mimi ni Simba, nimesema mimi nitaenda kwenye mechi, nitakwenda kuangalia kwa sababu ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo naomba hata mashabiki wengine, timu kufanya vibaya sio sababu ya sisi kuacha kuja wapi uwanjani. Tunapokuja uwanjani hivyo hivyo ndio tunasababisha angalau wanafanya vizuri. Angalau tutaenda kwenye dirisha dogo, wanaweza kufanya mabadiliko baadaye tukaletea wachezaji wengine, lakini suluhisho si kuhususia mechi. Watu waje uwanjani waangalie mechi. Pila ni burudani, ukiachilia mbali kushinda na nini, hivyo vitu vinapita sawa, inauma kufungwa, lakini tuje uwanjani.
Umezungumzia kafara ya Mr. Robertinho, Mr. Objective. Sasa basi, wewe ulitegemea kuona Matola anakuwa kwenye benchi, yani Matola anakuwa kocha wa Simba Sports Club kwa kipindi hichi, kwa sababu baadhi ya mashabiki kete yao waliitupa kwa Mgunda. Hatimaye kumbe ikawa surprise kwa Matola. Upande wako wewe ilikuwaje?
Ni kweli watu wengi sana tulitumaini kwamba Mgunda angeweza kurejea katika timu, na hata mimi nilitegemea hivyo, lakini baadaye ghafla nashangaa Matola akaletwa. Lakini nilitamani sana kumuona Mgunda anakuja kushika ile nafasi. Kama Kadena akabaki pale, basi ilibidi Mgunda aje asaidiane na yule alokuwa pale. Lakini Matola sio mbaya, lakini nilitamani sana kumuona anakuja Mgunda kushikia ile nafasi kwa muda huu wakati tunasubiri kocha mkuu.
Kabla ya mechi kuanza niliongea na mashabiki wale watatu, walikuwa bado wana imani na timu yao na bado wana imani kwamba ndoo ya msimu huu itakuwa kwao.
Kwa hali hii ya mtetemo mtetemo wa Simba Sport Club, bado una matumaini na unaiona shabaha yako kubwa ndoo, bado una asilimia ngapi za kuchukua ndoo?
Mpira ni process brother. Mpira ni process ambayo huwezi kukata tamaa kwa mechi 7 au 8 ambazo amezicheza. Mimi kama shabiki naamini bado uwezo wa kuchukua ndoo tunao, kwa sababu kupoteza au kutoa sare hii mechi sio shida. Naamini kama tutashinda mechi ijayo, kama Yanga atakuwa anatuzidi nafikiri ni pointi mbili. Mbili ambazo kama unashinda mechi moja, yeye anaharibu kwenye mechi kama ambavyo alifanya na EF. Uwezekano wa sisi kuchukua kombe bado upo. Kukata tamaa bado kabisa pa kukata tamaa.
Unahisi kilichomfukuza kocha Robertinho ni magoli mengi au ni kwa sababu Yanga? Kwa sababu inaposemekana angefungwa na mtu yoyote isingekuwa hii sintofahamu mpaka sasa hivi iliyokuwepo. Lakini kwa sababu ni Yanga au kwa sababu idadi ya magoli?
Of course in Tanzania, yes.
Kwa sababu sorry, kwa falsafa ya Simba Sport Club kwa upande wa Robertinho walifaulu kwa kiasi fulani kutokana na Robertinho hakuwahi kupoteza baadhi ya mechi. Lakini amepoteza hii mechi moja tu na hatimaye kibarua kikaota nyasi kama vile tunavyoona. Sasa wewe unahisi aliondoka kwa sababu ametupiwa mizigo yake kwa sababu ya Young Africa kumfunga au magoli mengi, yani idadi ya magoli?
Ni kweli kama nilivyosema mwanzo kwamba Robertinho katolewa kafara. Lakini mpira unajua brother ni takwimu. Takwimu Robertinho zilikuwa zinambeba. Katika mechi alizocheza kafungwa mechi moja tu, kama sikosei ni mechi 17 au 18. Kashinda nyingi sana, katoa suluhu mbili pamoja na kufungwa moja. Kwa hiyo ukisema hivyo bado Robertinho kwangu mimi alikuwa ni bora. Sawa, mtu anasema oh, tunacheza mpira ambao ufurahishi na nini. Swala la kujiuliza, huyu Robertinho mwaka jana wakati tunamaliza msimu hakuwepo? Alikuwepo. Tulikuwa tunamlaumu, tulikuwa tumlaumu. Nini sababu? Sababu ni kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamekuja ni mapro, kila mmoja anajiona yeye ni star. Maana yake hata wale waliokuwa mwaka jana walikuwa wanacheza hawa hawa, mbona tulikuwa tumlaumu? Tunamlaumu leo hii. Ndio maana nasema Robertinho katolewa kafara, lakini kitakwimu ya soka Robertinho bado alikuwa bora.
Kwa upande wako tafsiri yake tuweke nukta kwenye lawama kwa wachezaji na sio kwa uongozi, kutokana na baadhi ya mashabiki lawama kubwa wanatupia uongozi, sijui Mangungu, sijui nani, sijui nani, lakini kwa upande wako wewe ni wachezaji, kila mchezaji kujiona yeye ni professional sana.
Mimi naamini matokeo mazuri yanaletwa na wachezaji, si kiongozi. Kiongozi yuko kule jukwani acheze mpira. Mpira anayecheza ni mchezaji pale ndani. Kiongozi yuko kule Mangungu kaka jukwani, sawa. Anafanya nini kinachozuia timu kushinda? Anafanya nini? Sawa, ni kiongozi, ana malengo yake anapokuja katika uongozi. Tuna malengo ya kwamba tuwe mabingwa, tunataka tuchukue ndoo, sawa. Yeye anaongea kama kiongozi, lakini wa kulifanikisha hili kwa asilimia kubwa ni wachezaji. Ndio maana mechi ikiisha, mimi nasema wachezaji ndio ambao tunataka tuwaangalie, kwa sababu juzi wamesema oh, kuna baadhi ya wachezaji sijui wameongwa. Haya, leo nani kaongwa? Hakuna. Basi tu ni performance imeshuka, tujitume, wachezaji wetu wajitumi.
Kwa upande wako leo alikuwa nani do or die man of the match upande wako kwa mechi ya leo?
Kwa mechi ya leo siwezi kusema ni nani, kwa sababu naona mpira kama ulikuwa 50 kwa 50, kwa asilimia kubwa wameshirikiana wote, lakini wote tu walikuwa vizuri. Naona walikuwa vizuri, lakini kwangu mimi kama ningeamua nimchague mtu mmoja, basi ningemchagua ambaye ametupatia goli.
Bwana, ndugu yangu shabiki wa Simba Sport Club anasema angemchagua ambaye amewapatia goli la leo la kugawana pointi kati ya Simba Sport Club pamoja na Namungo. Tunazungumza na